Katika movement za kamera ya Ushuani Media imekutana na jambo la kushangaza. Ni baada ya kukutana na kampuni moja ambao wanajishughulisha na mambo ya ukandarasi mkoani Rukwa, ambapo imekutana na greda ambalo lilikuwa linasawazisha ama kutengeneza barabara ambayo ilikuwa haipitiki kirahisi kwa magari ambayo yalikuwa yanatumia barabara hiyo. Na kutokana na kile ambacho kinaonekana kila mwaka kutendeka katika mtaa huu, nikaona hapana, isinipite hii hapa. Nikaulizia kutokana na matengenezo ya kila mwaka wa hii barabara, nikaulizia kwamba hivi serikali ndio inahusika na utengenezaji wa mtaa huu au vipi? Majibu yalikuwa ni kwamba barabara hiyo inatengenezwa bure kabisa na mkandarasi ambaye ameweka gereji karibia na mtaa huo. Sasa ili sikuliacha lipite hivi, nikamtafuta pia mkandarasi ambaye anasimamia kampuni kubwa ambalo linasimamia barabara hiyo kwa mwaka mara moja inakarabatiwa. Wao majibu yao ilikuwa ni kwamba wanajitoa bure kabisa kuhakikisha barabara hiyo inakaa katika hali ya usawa. Sasa tuwasikilize kidogo pia mkandarasi pamoja na msimamizi mkuu wa ofisi ambayo inajihusisha na ukandarasi, ambapo yeye mwenyewe atasema wanatambulika kwa jina gani. E bwana, habari za shughuli?
Salama salama, habari ya kazi?
Salama kabisa, hongera.
Asante sana.
E bwana, majina yako pia kufahamu wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Engineer Frank Henry, ni mtaalamu wa kampuni ya Safari General Business. Ni kampuni ya ukandarasi ambayo iko Sumbawanga, ni kampuni ya muda mrefu, ina uzoefu wa kutosha. Kwa kifupi tu ni hivyo.
Asante sana. E bwana, bwana Frank.
Ndio.
E bwana, kuna kitu kimoja kimenileta, najua nimekuvamia afu nimekufanyia surprise.
Ndio maisha ya watu.
Sasa nashukuru sana. Kuna kitu kimenileta, nimeona kule mtaani ambako ndiko gereji inapatikana, ambapo pia mimi nilikuwa napita safari zangu nikakutana na greda ambalo linachonga barabara. Nikaona hapa kuna kitu, ikabidi niingie nisimamishe greda niulizie, bwana vipi, poleni na kazi. Wakasema safi, lakini nikaulizia, nimeona mnachonga barabara kutoka hapa hadi umbali huu hapa, lakini sio mara ya kwanza, nadhani kila mwaka mnafanya hivi. Hii ikoje? Utaratibu ukoje? Na wao wakanielekeza kwamba bwana, huku ni mtaani ambako kampuni letu la ukandarasi linapatikana wao. Kwa hivyo basi wakanionyesha gereji na wakasema kwamba sisi tunajitolea kama kampuni tunafanya ili hebu liweke sawa ili kuna ukweli. Ndio maana nikaja hapa ili nipate ukweli kuhusu kazi ambayo inafanyika kule mtaani.
Okay, karibu sana. Kwa kifupi tu ni kwamba ule ni utaratibu tu wa kampuni. Pale hatulipwi. Ni kampuni tu imeshaujiwekea utaratibu kama kurudisha kwa jamii. Tunaita kurudisha kwa jamii kwa kile kichache tunachokipata. Ile kazi tunafanya hatulipwi na mtu yeyote, na wale vijana umewakuta pale wanafanya ile kazi wote wanalipwa kama kawaida, ila ni mpango wetu tu kama kampuni tunarudisha kwa jamii ili miundombinu ikae sawa.
Kwa hiyo hamjawahi kutafuta jirani ambaye labda ana uwezo kidogo au majirani yoyote kwamba bwana, leo tunataka tufanye kazi ya kurekebisha barabara yetu, tunaomba uchangie mafuta kidogo?
Hapana, hapana, hapana. Yaani hata ukipita ukajaribu kuuliza kwa mmoja mmoja, hakuna jirani yeyote anayebuguziwa kuhusu mafuta, sijui kwenda kuchukua mtambo kulipia, hapana. Kama nilivyosema mwanzo, ni utaratibu tu. Ile barabara tumekuwa tukiichonga kama kurudisha tu kwa jamii, watu wote wanaotumia ile barabara waweze kufaidika, wapite bila buguza buguza. Ni hivyo tu.
Kuna neno lolote kutoka kwa serikali yetu hasa kwenye mkoa wetu wa Rukwa ambalo labda wamewahi kuwasemesha juu ya utaratibu wenu wa kuchonga barabara kwa kujitolea?
Hapana. Labda tu niseme Tanzania nchi yetu, kwa hiyo yeyote mwenye uwezo pale ambapo anaona hapa hapapitiki, ana uwezo wa kufanya chochote afanye, kwa sababu mwisho wa siku nchi ni yetu wote. Kwa hiyo ukirudisha kwa jamii nafikiri inakuwa ni baraka zaidi.
Bwana, ni jambo la kufurahisha kiufupi. Ni jambo la kufurahisha kwa sababu yani ni mara chache sana. Mimi bwana nimekaa mitaa mingi mingi hapa Sumbawanga, lakini pia na nje ya Sumbawanga. Kuna wakandarasi wengi sana wapo hapa, sio hawa tu, wapo wengi, lakini barabara kiufupi zinakuwaga haziko sawa, zina makorongo lakini Huwa tunajitahidi sisi wenyewe wananchi kulikemea hili na nini, lakini hawa ndugu zetu wao wameamua kufanya hichi kitu kwamba wao barabara za mtaani kwao ambako gereji yao inapatikana lazima barabara ziwe safi. Labda unawaambia nini watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu fulani kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa ajili ya faida ya yeye mwenyewe na jamii inayomzunguka, lakini hawatekelezi, hawana moyo wa kujitoa kama mnavyofanya nyinyi?
Kwanza si kama ulivyoona pale site, umeona ni vijana wanapiga kazi pale. Kwa hiyo sasa sisi tunaamini pia kwenye vijana kwa sababu tunaona wana nguvu, wana energy ya kufanya kazi. Mtu mwenye uwezo sisi tunamzingatia. Kwetu mtu mwenye uwezo ni kipaumbele sana kwa ajili ya kampuni na kwa taifa jumla kwa ujumla. Kwa vijana wasibweteke pia, halafu pia kwa wakandarasi yeyote mwenye uwezo mtaani kwako, unaona wenzio wanapata kero ambao iko ndani ya uwezo wako, hebu toa, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ni nchi yetu, tuipende na tuijenge. Ni hivyo tu.
Nashukuru sana kaka mkubwa. Mimi nadhani nikuache uendelee na kazi, lakini mimi naomba hichi kitu kisiishie hapa, kisiishie leo, kiendelee kudumu, muendelee kufanya kazi nzuri, kwa sababu pale ambapo mnafanya vile kujitoa, nadhani ndipo ambapo Mwenyezi Mungu pia anaweka baraka zake na mnaendelea kupata kazi vizuri na watu kuendelea kuwapenda na kuwahitaji pia.
Asante sana. Kama nilivyosema, kampuni yetu inaitwa Safari General Business. Kwa hiyo sisi tuna safari ndefu ya kusaidia kuijenga na kuitengeneza nchi yetu.
Lakini pia kuna watu pia watahitaji mfanye na nyinyi kazi ambao wanatazama hivi sasa, maana kujitoa bure, huenda hapa hata pia mtu akihitaji kufanya naye kazi gharama zenu zinaweza zikawa nafuu. Kwa labda kwa mawasiliano mnapatikanaje kupitia mitandao ya kijamii na vinginevyo?
Ofisi yetu ipo katika hoteli ya New Ngetijo Royal Lodge Jangwani, opposite na stendi kuu. Kwa ukifika hapa ukiwa na shida yoyote ya mitambo utasaidiwa, tunawakaribisha sana.